Lydia Mgaya, ni diwani viti maalum wa wilaya ya Kibaha mjini ninayetokea kwenye kata ya Kongowe, mtaa wa Miembe Saba B, na pia ni msanii wa filamu na ni kiongozi wa filamu kwenye Umoja wa Wanawake Tanzania UWAWATA, ni mhasibu wao. Kilichonipelekea mpaka kuwasaidia watoto yatima pia ni hatarishi. Alikuwa anakaa babao mkubwa hapa, wao watoto waliondolewa. Fikiria wanaenda kuwekwa kwa jirani. Kwa jirani kuna ile wanaita fangasi ya nyumba, inatoa mafindofindo, wadudu ndio wanafanya hivi, wale wadudu wanawaingia wale watoto. Ukimwangalia hata yule mdogo kabisa, yule wa kike Sofia, ambaye ndo ananishawishi zaidi kwa sababu mimi ni mama, yani alikuwa yuko kwenye uhatarishi zaidi, ni huruma. Sasa nikasema kama kwenye mazingira kama hayo sio sahihi, hata ukiangalia wakwako na wewe kesho umeondoka duniani wanafanywa vile, utajisikiaje? Kwa hiyo nilichokifanya ibidi ni muondoe huyu baba. Nilimuondoa huyu baba, nikaibomoa ile nyumba ambayo ilikuwa yani na yeye kwake pia ni hatarishi, imelala kabisa, ile ludogo likimdondokea ndo kwa heri. Basi nikaa na huyu baba ndo amejenga hii hapa sasa kwake pembeni hapa pa kwa watoto huyu baba. Kwa hiyo sasa nilichokifanya mimi, wale watoto ikabidi niwaondoe kwenye ile nyumba waliosema wame nani, nikamwambia mwenezi wangu anisaidie watafutie tu chumba hata cha kujihifadhi wakati huo wanasubiri hapa, Mungu awasaidie wahamie sehemu yao. Na jambo hili, wenye moyo wa kutoa, wenye moyo wa huruma, unakaribishwa chochote kile. Ukileta dirisha asante, ukileta kitanda asante, ukileta bakuli asante, ukileta simenti asante.
Shukuru mama viti maalum ametusaidia kwa jambo kubwa, yaani kama ule moyo wangu ungekuwa unaonekana ungefunguka. Kwa hiyo namshukuru sana, siwezi katika imani yangu nasema hakuna mtu anajitolea katika serikali. Nikivyoanza toka nilipozaliwa mpaka hivi sijaona mtu kujisaidia kama huyu mama alivyojitolea kumsaidia hao watoto. Na mimi mwenyewe namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kwa jambo hilo alilofanya kwa watoto, kwa sababu watoto walikuwa wanateseka.
Hata mzee kuona majukumu yale amefurahi sana kwa kweli, tena sana, kwa sababu watu yani inatuma roho sana, uwezo tu hatuna, lakini hatupendi wawe wanahangaika vile, wamekaa pale, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Laiti kama ingekuwa tuna uwezo, ingekuwa tushawasaidia muda mrefu sana kuwajengea au kufanya kufanya, lakini ndio uwezo wa hatuna. Shona, eh? Kwa maana hiyo sasa ndo ikawa nani mambo ya serikali nini nini, msimamie kitu kama hicho.
Zubeda Daniels, katibu mwenezi tawi la Bamba. Tunashukuru sana kwa ujio wa diwani, Mheshimiwa Diwani Lydia, kwa kuja kuwasaidia watoto wetu yatima hapa katika mtaa wangu. Katika mtaa huu mimi ni mjumbe pia, kama nilivyojitambulisha ni mwenezi. Tulienda kumuomba aje awasaidie watoto yatima. Ni kwa miaka mingi walikuwa wanapata tabu, lakini tulivyomuelezea shida yetu, kwa kweli alijitoa kwa moyo mmoja na kwa nguvu zote. Alisema atawatengenezea makazi ya kudumu. Mkono sio kwa hawa tu, kwa watoto yoyote ambao wanaona wapo hali ya chini, na watoto yatima na hata wazee, watu yoyote katika jamii yetu iliyotuzunguka waliokuwa wamezungukwa na mazingira magumu, kwa kweli.
Kwa jina naitwa Ali Nyakiloto Ali. Ni mmoja kati ya wapeleketwa au wa taasisi wa kuwasaidia watoto wenye matatizo au watoto wenye hali ngumu, watoto mayatima, kupitia kwa kumuunga mkono diwani wetu wa viti maalum na amejitolea makundi kwa moyo mmoja kuwasaidia watoto wenye hali ngumu. Nashukuru sana kwa kama kutatokea msaada wowote kumuunga mkono mheshimiwa diwani, tuko pamoja. Asanteni sana.